Sahihisha waliosomesha madrasa hii wakina Ustadh Alhadi Umar, Ustadh Adam, walivyotoka wakawaachia ndugu zao Sheikh Talib bin Ahmad, Muhammad Yusuf, niko sawa sawa na Mwalimu Omar yule pale. Hao ni watoto wa Said Hussein bin Ahmad Al-Badawi. Ilmu inayofanyika pale silsilatan minhum, na wenyewe ndo hao. Basi tuambie japo neno moja. Kashagoma, lakini kagoma kwa sababu pale alivyotutesti Messi semi na sisi tukakubali. Maneno ya Sheikh Mkoa ndo haya, vinginevyo tusiwaalike kwamba aje habibi kisha aondoke kama alivyoondoka Abdallah huyu, ambaye angalau hata pipi anatugawie. Aje kisha aondoke kama alivyokuja, maana sawa sawa na Abdallah, lakini Abdallah pia pipi anagawa. Tuacheni mazoea. Namshukuru Samaha Ad-Doktor Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, Shekhe wetu Shekhe Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, anakuja na slogan yake, jitambue, badilika, mwisho acha mazoea. Neno kama neno neno tu hivi, lakini ndio neno linalofanya kazi ya Qur'an. Kwanza Qur'an imekuja kumtambulisha mtu nani? Walaqad karramna bani, ndio kutambuka kwenyewe. Jitambue, wewe ni mwanadamu, sio kuku, sio kunguni, wewe ni mwanadamu na Mungu amekutukuza. Walaqad karramna. Pili, badilika, kwa sababu mwanadamu huenda akakengeuka. Kiumbe cha ajabu kabisa ni mwanadamu. Walladhi harat uqulul bariyati fihi hayawanun mustahdathun min jamadin. Wana falsafa wanasema hivyo. Siku alivyoumbwa mwanadamu kisha akawekwa, maanake inavyosemekana mwanadamu ndio kiumbe wa mwisho kuumbwa. Waliumbwa wote, kila unachokiona kiliumbwa mwanzo, mpaka kina kunguni hapa waliumbwa wale tembea tembea kidogo, mzee chawa, kisha akaumbwa mwanadamu. Ile alivyoumbwa akawekwa mbele tu, kila kinyama kisema huyu ndio Bwana anasema walladhi harat uqulul bariyati fihi hayawanun mustahdathun min jamad, yule ambaye akili za viumbe wote zilidangana, yani zilishindwa kaelewa kuhusiana na mwanadamu au kiumbe alioumbwa kutokana na udongo. Chura akasema tumekwisha. Paka akasema.